Niko na dada zangu wawili hapa. Mmoja ni tajiri mwenyewe Unstoppable Pendeza, one lady in town, lakini pia niko na dada yetu
Tajiri wa maneno.
Tajiri wa maneno, dada yake msanii ambaye tayari ashachukua tuzo ndani humu,
Ameshachukua tu.
Rasmi tumechukua.
bingwa wa singeli Dulla Makabila. Mambo vipi jamani?
Mambo poa.
Poa.
Yeah, alhamdulillah.
Mambo mengine?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Pendeza, ulivyokuwa unakuja kule tu, maneno ambayo nilisikia waandishi wa habari wanasema hapa ni kwamba mbona Unstoppable kama anazidi kunenepa sana nowadays, amenawili sana. Siri ya mafanikio ni nini?
Natunzwa sana. Natunzwa.
Labda dada, wewe unaweza kuwa unajua la ziada. Unahisi kwa nini Unstoppable anazidi kunawili namna?
Ana kama anavyokuambia mwenyewe anatunzwa, na pia ukimpata anayekupenda unanenepa na kunawili ukilizika naye. Sababu akawa hana milioni lakini akakupa love.
Yeah.
True love.
Hivi ni kweli mtu akipendwa vizuri ananenepa eh?
Sana.
Vibaya msana ananenepa ananawili.
Wewe unioni ninavyochana?
Yaani kuna kunenepa na kuvimba. Kuna mtu ananene unasema ananenepa kumbe kavimba. Kwa hiyo huyu ananawili, na kuna mtu mwingine anajipunguza kwa kujikondesha, lakini mwingine anakonda ananyorodoka. Kwa hiyo amenawili, amenenepa na kunawili.
Okay. Zungumzie kuhusiana na muziki na napenda sana unavyofanya kama reggae fulani vindani unakuwa unachanganya. Ni take yako ni ipi kwenye muziki this time?
Mimi ni kazi tu, nawaahidi muziki mzuri. Najua style ninayofanya kwa hapa tuko wachache, naweza nikasema kwa wanawake tumebaki wawili. Maybe naweza kupeleka na mimi muziki wetu mahali fulani. Ya kikubwa ni dua, support zenu, ya tuzidi kuombeana.
Kule ulipoingia kuna Diparato na ndo kama mfalme wenu, sijui queen tumuite, aogopi chochote kwa Diparato?
Anaitaka ukwini ajipe tu, kila mtu anajipa nafasi yake. Yes, sidhani kama kuna watu walisema fulani ni fulani. Najua kila mtu anajitafutia mwenyewe nafasi yake, lakini kama yeye ndo kaona nafasi yake hiyo mpeni. Yes.
Nifahamu kwako kwenye muziki hivi karibuni ndo tumekuona.
Yeah.
Nini ambacho kilisababisha muda wote ukakaa kimya ukasema this time inabidi sasa ndo nifanye muziki, na hii imekuja kutokana na drama zako ambazo tuliziona kwenye mitandao na muziki juu?
No, mimi ni mfanya biashara. Kwa alafu muziki kwa muda ule mfanya biashara mkubwa.
Sio mfanya biashara tu, mfanya biashara mkubwa. Maana kuna mfanya biashara anauza vitumbua na mfanya biashara.
Alafu sasa kuna muda nilikuwa kuna target nilikuwa naitengeneza kwenye biashara yangu ili niufanye muziki wangu kwa kurelax bila kusuasua. Kwa hiyo nimefikia malengo, ndio maana nimerudi rasmi kwenye muziki.
Oh yeah.
Yes.
Okay.
Natamani nimuulize Amina.
Kuhusu nini?
Wewe ni shabiki wa huyu kwenye muziki?
Sana tu.
Wapendeza. Ngoma gani unaikubali ya kwake?
Anajua hii aliotoa juzi ile juu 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 juu.
Tuimbe.
Ah, kwa kweli.
Okay.
Toba yo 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 yale sio sana.
Unstoppable. Unstoppable.
Yaani ile juu juu ile inanichanganya sana.
Nje ya muziki, nje ya muziki na jambo lingine ambalo umezungumzia hapa.
Oh yeah. Sawa.
I think wewe unajihusisha na mambo ya urembo, si ndio?
Yes, yes sana.
Okay. Mmepata mgeni mpya kwenye upande wa urembo. Nifa amefungua salon. Vipi? Kuna namna labda umejisikia kwamba umepata changamoto au ushindani wa aina yake?
Kwa nini nijisikie vibaya? Kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana nyota yake. Ukienda pale Mwenge kuna wauza chakula, kuna wasusu wamepangana kuanzia hapa mpaka kule, lakini kila mtu anapata riziki yake. Sana sana tu sisi tumefurahi, ushindani unazidi kuwa mkubwa. Sijui kwa waliochukia.
Okay.
Mimi binafsi mimi naamini katika riziki yangu na kipaji changu. Kipo ninachoniandalia Mungu, siwezi kukitolea macho cha mtu.
Okay.
Yeah.
Dada, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mi Yanga.
Hapo hapo ndo tunapoanzia.
Kuhusu nini?
Dulla Makabila. Yalimkuta ya kumkuta hapa kati.
Kwamba sasa Dulla shabiki.
Akatoka Yanga.
Yaani kuna watu hawajui mpira, kuna watu sio wapenzi wa mpira ila wapo tu. Yaani ndio yupo kama hivyo. Mimi mwenyewe ni Yanga, lakini sio ile Yanga imefungwa sijui sijala hilo sio kweli. Hilo sio kweli, ila ni Yanga. Naipenda Yanga kwa kiasi. Kwa ile Dulla
Lakini Dulla unavyojua kabisa moyoni mwake ni timu gani?
yule Yanga wewe. Yule Yanga, sisi Yanga toka baba yetu. Tulea tukianga Yanga, tumekuwa kianga Yanga. Baba hata umletee dumu hapo la maji ya kunawa alikiwa la jekundu ali chakula chenyewe anasusa. Kwa hiyo ni watu ambao tumekuwa kwenye Yanga, tuna maisha yetu ni Yanga. Kama mtoto ambaye alokuwa labda kakua labda Magomeni. Kwa mfano kama Dulla kwa Magomeni, unaweza kumwekea mabluzi bluzi akakuelewa. Sisi watu wa Magomeni, mambo yetu ya kimagomeni Magomeni. Umenielewa? Taarabu ndio kaza singeli ndio hivyo kama hivyo Dulla unamwona anakuwa kingi kwa sababu kakulia Magomeni, kizunguka hapa nyumbani piga singeli, hii singeli mchana ulali. Sasa unamwambiaje Dulla timu nyingine? Yule ni Yanga, ila akijisikia siku hiyo kuchafua anachafua, akijisikia hivi ndio hivyo ndo anavyojisikia.
Kwa hiyo Simba wana haki ya kumkataa.
Hao simkatae.
Kwa sababu mtu anasema mimi nawapenda, kwa nini unasema mimi sikupendi? Hiyo haipendezi hata mbele ya Mungu. Kupenda na wewe mpende. Kwa hiyo wanapokukataa wanakosea, wasimkatae, wamkubali tu. Lakini kiukweli kwamba mpira ule kindakindaki anaupenda sana, kwamba mpira unachezwa pale asili angalie mpira. Kawaida, yani ipo kawaida. Kwenye mpira ipo kawaida.
Alafu kingine ni msanii mfanya biashara. Kwa hiyo alichukuliwa na Simba awaimbie nyimbo, akichukuliwa, yani yeye ni mfanya biashara kaka katikati. Leo mtamuona Yanga, kesho mtamuona Simba, ndio kazi yake inavyotaka. Yeah.
Kauli yake ambayo ndo iliwakwaza sana wana Simba ni kauli aliyosema kwamba kama Simba ikicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, yeye atashabikia wagonjwa. Sasa leo hii tena anasema kwamba anatoka Yanga amehamia Simba, na Yanga wamemkataa, Simba wamemkataa. Kwa sasa hivi kama dada yake, nini ambacho anamshauri?
Ipo katikati, yani yule kazidi, kwa sababu ukishakuwa umebadilisha dini hii, umerudi dini hii, ndio maana unakuwa huna dini tena. Wewe sikia kama ukifa unakuwa Waislamu wanakufukuza, Kristo wanakufukuza. Kwa hiyo unatakiwa hata kama umebadili dini rudi. Yaani ukibadili afu unarudi tu una return kwenye dini yako umetulia. Hauruhusiwi tena kwenda huku na huku na kwa ile nenda huku nenda huku nenda huku, ndio maana imekuwa tatizo kidogo. Maneno yake yale, yule ni mtu wa kutunga mistari. Ni anaandika mno. Kwa hiyo hapo mwenzako anajikuta kwenye uandishi wake. Kwa hiyo anachokizungumza chochote kwenye uandishi wake na hicho kipaji amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huwezi kushindana naye kwenye maneno kuongea. Huwezi kushindana. Hata uwe muongeaji kiasi gani huwezi kushindana na yeye ambaye kila muda kama maneno anamjia mpaka achanganyikiwa. Yule anaweza kaandika madaftari hata matatu. Kwenye matatu ndo akachuja akachuja akatoa daftari moja, daftari moja akachuja akachuja akapata baadhi ya maneno ndo akapata nyimbo moja ambayo wewe unaiona nyimbo moja, kumbe katika nyimbo moja alikuwa na madaftari matano aliyoandika. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ni kitu fulani yani mpaka ujue. Kwa hiyo huwezi kushindana na mtu kama yule kwenye maneno. Yaani kuna watu wamezaliwa kwenye maneno.
Sasa hivi natamani mdogo wako afanye collab na msanii gani wa Bongo Flava kati ya Alikiba na Diamond?
Alikiba na Diamond kivipi? Anataka riziki naye mwenyewe, yani ataka ukawa ameelewana. Sababu collab lazima mkae muelewane. Umeona tumekuja pamoja kama collab. Kwa tulielewana hapa na udugu wangu. Wigi nimepata. Umeelewa ili pata pendeza yeye.
Selelesa umetoa hela.
Mambo kama kawaida. Hey!
Selelesa.
Nimeteleza ndugu yangu, nitoe vipi?
Sasa unadhani ukimuungisha si ndio inakuwa vizuri zaidi?
Huyu inaweza kumuungisha lakini huwezi kumuungisha kama vile wengine. Kuna discount kidogo na lazima itokee. Si unajua?
Dada mi swali langu la mwisho.
Kwa sababu huyu mwenyewe mfanya biashara, kesho na kesho kutwa kaandaa kazi yake, kanita dada, hebu sogea hapa kwenye kazi yangu uigize. Siwezi kumtaja bei ambayo nitamtaja mwingine. Kwa hiyo sasa ni tunabebana, kubebana ndio zetu.
Dada, mi swali langu la mwisho kwako, mdogo wako aliachwa na twiga wa Chamazi. Sasa hivi tunatamani kujua wifi yako ni nani?
Bado sijaweka wazi, mwenyewe kaniambia ninyamaze. Ila akiniambia niseme nitasema. Yupo live.
Ila mzuri zaidi.
Live mzuri, kwenye uzuri unajua wewe unaweza kumuona mtu mzuri hapo. Si umeona wewe ulivyo kaka? Au wewe jinsi ulivyo hapa? Kuna mtu anapenda yani wewe ulivyo, nyusi nyingi nini nini. Lakini mwingine hapendi nyusi nyingi, anapenda nyusi nyembamba. Kwa hiyo swala la uzuri hilo yeye ataangua sasa hivi anataka kitu gani? Mara kwanza alichukua twiga, sasa hivi atachukua pundamilia au sio atachukua nani kemolo yeye mwenyewe, lakini mambo yanabadilika badilika, hawezi kuwa kama yale ya mwanzo. Si unanielewa? Hawezi kuwa kama yale ya mwanzo. Yaani kwa kumalizia tu kuhusu Dulla. Namshukuru sana mama kumzaa.
Okay. Acha tufahamu kimoja. Wewe ni dada, Dulla ni mdogo wako. Pia wewe ni binti ambaye unafahamu wanawake wenzako jinsi walivyo.
Ndio.
Unatamani mdogo wako apate mwanamke wa design gani?
Design ya mwanamke, yani niwaambie tu kweli, siwezi kumtamani mimi. Yeye ndo anaishi na huyo mwanamke. Kwa hiyo yeye atapangilia, mimi nataka mwanamke 1 2 3. Mimi siwezi kumpangia yeye na yeye hawezi kunipangia mimi. Mimi mwenyewe nina mahusiano yangu. Lakini shida amenishinda. Si unaelewa shoga?
Uone pendeza anapendeza kuwa na Dulla?
Ushauri.
Inategemea kama kaamua kumpenda watakuwa na siwezi kupinga.
Wewe uone kwa jicho lako kama dada wakikuwa pamoja mambo yanakuwa mazuri. Piga pande kabisa, utajiri huo.
Akiniambia sawa ni sawa. Jamani, mbona mnataka kuficha mambo yote niambia sasa?
Utajiri tunaopeleka pale.
Unstoppable.
Yes.
Vipi? Wewe sasa hivi ma ex ni wawili wa haraka haraka, lakini tunasikia unasema unapendwa.
Mmoja. Next mmoja tu.
Brown vipi?
Tulikuwa tunafanya kazi, tulikuwa tuna shoot. Mbona kila siku wanaelezea? Yeah.
Okay.
Yeah.
Vipi? Story ambazo ziko sasa hivi mjini huko zinadai kwamba Unstoppable Pendeza kuna namna anavaliana nguo na msanii fulani.
Mimi mwenyewe ndo unaniambia, yaani ndo nasikia kwako.
Ni kweli kwamba una date na D-Voice wa WCB?
Hapana.
So kweli?
Yeah, sio kweli.
So kweli?
Hapana.
Lakini mna ushikaji naye labda?
Hapana, hatujai hata kuonana.
Mje kuona na D-Voice?
Wallahi. Yaani hata uso kwa uso hatujai kukutana.
Okay, na hapa kati nilisikia kwamba mna jambo lenu tena na Lukamba.
Jambo gani?
Kwamba kuna party mnaandaa labda pamoja.
Ya nini? He, ndo unaniambia, unanishangaza.
Jamani.
Hauna maswali?
Maswali yapo.
Mbona muuliza vipolo
Mimi wetu jamani.
Okay, Unstoppable.
vipolo vishaisha.
Sasa hivi mwanaume uliye naye kwenye mahusiano ana tofauti gani na ex wako?
Kwanza ni tajiri sana.
Tajiri.
Mbona tajiri?
Ni tajiri sana. Tajiri sana, ni mheshimiwa.
Ni mheshimiwa.
Ni mheshimiwa.
Vipi? Atakuwa ni mbabu au ni kijana?
Amna, ni tajiri afu kijana. Sio kila mheshimiwa lazima awe mzee. Huyu ni mheshimiwa, ni kijana, mtoto mdogo yani jamani, mweupe.
Okay.
Yeah.
Hapo ulipofikia unahisije? Umefika penyewe, tutasikia tena malalamiko kesho, kesho kutwa?
Ndoa ninayo, natamba nayo.
Ndoa?
Ninayo. Natamba.
Inatangaziwa kweli?
Inshallah, kuweni na subra.
Okay.
Yes.
Wewe na Lukamba sasa hivi mnasalimiana na kuzungumza vizuri?
Ungeniuliza maswali mengine ningefurahi sana. Sidhani hata kama yeye mwenyewe anapendwa kila akisikia anafanya interview anaulizwa kuhusu yeye. Sitaki kumuongelea. Inakuwa sio inanikata hata mimi mwenyewe. Nina vitu vingi ninafanya, nimeachia ngoma mpya juzi. Mimi ni msanii wa kuigiza. Unajua nini, nina vitu vingi unaweza kuniuliza tofauti na my ex. I'm sorry.
Bana tajiri si bwana, tukuache kwanza ukashuhudie tuzo.
Nashukuru.
Alafu baadaye tutajua mambo mengi.
Shukrani sana.
Lakini tayari Dulla.
Ameshinda.
Asante.
Anachukua tuzo.
Tumeshinda wote, tuzo yetu hiyo.
Tuzo ya kwetu eh.
Tuzo tunayo, tunatamba nayo.
Tuzo familia.
Hivi ule ufalme Sholo Mwamba inabidi ausikie tu kwenye bomba.
Ni nani mnaanza fitna sasa? Tulopoke hapa tunakuja na ndugu zetu. Wote kila mtu anafanya kazi kutokana na kipato chake na kila mtu anafanya kazi kutokana na Mungu alivyompangia. Yaani hizi riziki tunapangiwa na Mwenyezi Mungu.
Lakini mfalme mmoja waambie, hamnaga wafalme wawili.
Mfalme tusikie Dulla. Ni Dulla tu na yeye.
Dulla Makabila.